Mtazamaji, ikiwa ni jioni njema tena, tumekuja for a new episode ya Sheria na Jamii, kipindi ambayo inakujia kila siku ya Thursday ikiwa ni 8:30 PM. Mazee, ni siku ambayo tunahakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambayo unafaa kujua kuhusiana na sheria na jamii. Ikiwa leo tumekuja na episode nzuri sana, na pia tutakuwa tunajibu baadhi ya maswali ambazo ulikuwa umeuliza kwa the previous episode, na tulikuwa tunazungumzia last week on fair trial. Na niko sure kwamba mliweza kuunderstand kila kitu on fair trial, na vile vile kama pia uko na maswali ambayo labda imekubana kuhusiana na hiyo fair trial, bado wakili niko naye ambaye atakuwa anahakikisha kwamba anakujibu maswali yote. Kumbuka hizo maswali zote utakuwa unatuma kupitia namba zetu za SMS ambazo ni 0732504441, 0732504441, ambayo namba pia inapita pale chini ya screen ya kwako. Jina langu ni Dennis Liosi Karoli, ikiwa ni Sheria na Jamii. Karibu sana, tutakuwa tunaongozana moja kwa moja nikiwa naye wakili hapa. Naam, Bi Wakili, karibu sana kwa studio zetu za Pendo TV, na nafurahi sana kukuona pia tumekutana pia another week.
Asante sana.
Naona uko smart.
Thank you.
Yeah.
Asante.
So, ningependa uweze kujitambulisha kwa mpendwa mtazamaji wa kwangu. Yeah, aweze kujua labda kuna mtu ambaye anaungana na sisi ni mara ya kwanza.
Majina yangu ni Consolata Masaho Munyifwa, an advocate of the High Court of Kenya.
Yeah, pengine unapatikana wapi wakujue.
Napatikana sehemu za Mumias, niko na law firm yangu iko Mumias Town ambayo ni main branch, alafu main office, alafu the branch is in Nambale town on your way to Busia.
Yes.
Kama unaenda Busia kuna pale town ndogo inaitwa Nambale, hapo ndiyo branch yangu iko.
Sawa, what's new? Tuliwachana last Thursday, pia ndio siku ingine tumekutana. Na last tulikuwa tunazungumzia on fair trial. Ya, umekutana na hizo maswali mingi kuhusiana na fair trial.
Ni ukweli nimeona mmeuliza maswali sana, ni kama watu wamekumbwa sana na mambo ya criminal, sheria ambayo inahusu na criminal, wamekumbwa na mambo mengi lakini hawajajua vile ambavyo wanaweza kuhandle. Na naweza sema kwamba tangu tuanze kipindi nimepata maswali mengi sana wiki hii. Nimepata maswali mengi na nikasema kwamba kwa sababu ya ile hali ambayo watu wanauliza maswali hatuwezi wacha kama hatujawajibu. Tukachukua maswali sio yote, lakini kadri na uwezo wetu tutaweza kuwajibu wale ambao mlituma SMS zenu. Kuna maswali ambazo tutaweza kujibu siku ya leo, lakini hata kama hautajibiwa bado utajibiwa. Kipindi kinaendelea, tuta create siku nyingine ambayo tutakuja na tukujibu, tukuambie ile ambayo unataka kujua kuhusu na criminal, ama wengine nimeona hata wameuliza mambo na shamba. Nimeona wengine bado wako kwa urithi.
Yes.
So tunaiweka wazi. Kama una swali usiseme kwamba kwa sababu tuliongelea fair trial wewe usiulize lako la shamba ama la urithi. Unaweza uliza swali lolote ambalo unaona linakusumbua, na utaona kwamba siku ya leo tunapojibu maswali ni maswali ambayo yamechanganyika, ingawaje kuna mambo mengi kuhusu criminal, lakini kuna mengine ambayo ni sio ya criminal, lakini watu wanataka kujua. So ndiposa nilisema kwamba siku ya leo nitakuja kuwajibu na mpate kuelewa vile ambavyo mliuliza, mpate majibu yenu.
Na pengine before tuende kwa maswali na pia tuende kwa topic ya leo, sijui what's your reaction on fair trial? Sijui watu walikuwa wana understand vitu ambavyo wanafaa wajue kuhusiana naye.
Kulingana na maswali ambayo nimepokea, ni thibitisho kwamba watu hawajaelewa sana.
Yes.
Ni thibitisho kwamba kuna mambo mengi ambayo watu walikuwa hawaelewi. Na Kutoelewa sio vizuri, kwa maana vile ambavyo nilisema mambo na criminal unaweza jipata tu, hata wewe mwenyewe unaweza jipata ndani, hata kama sio mtu wako.
Yes.
So nimeona kwamba watu hawakuwa wanaelewa mambo mengi, lakini nafikiri kwamba hapa ambapo tumefika kuna mambo watu wameelewa, na pia tutakapomalizana na maswali leo, naamini kwamba watu watakuwa wameelewa kitu.
Yes. So mpendwa mtazamaji, pia kama una feel kwamba kuna kitu au kuelewa kuhusiana na fair trial, pia unaweza uka appeal. Niko sawa kusema ku appeal, ku appeal ni yeah, unaweza uka appeal.
Yes, unaweza ukakuja kwetu tena, unaweza ukarudi tena, tunaweza jibu swali na asielewe.
Yeah, Yeah.
Ukiona kama haujaelewa, unaweza tuma tena bado swali lako, tutalijibu. Kwa maana kipindi ni Sheria na Jamii, tuko hapa kuelimisha jamii kuhusu sheria.
Yes.
Ndio.
So piga hiyo request ya kwako, utuambie kwamba labda ungependa pia tuweze kurejelea hiyo topic ya fair trial, pengine kuna kitu huko umeunderstand kuhusiana na fair trial. Na namba bado nitakukumbusha ikiwa ni 0732504441, that is 0732504441. Kiswahili inanisumbua, kuna ama watu watakuwa wameunderstand na English hiyo namba.
Naelewa kwamba watu wanaelewa sana namba kwa Kiingereza kuliko Kiswahili.
So wako sawa, nafikiri wameelewa.
Yeah, wako sawa, wako sawa.
Yeah, namba pia inapita pale chini ya screen ya kwako. So mpendwa mtazamaji, moja kwa moja nataka twende kwa baadhi ya maswali. Naona maswali ni nyingi sana ambazo ziliweza kuulizwa na itakuwa haki ikiwa tutazijibu moja kwa moja, na pia kata kujibu sawa, pia unaweza uka resend ama uriuliza hiyo swali ya kwako na tutakuwa tunakujibu. So Bi Wakili, kuna mmoja hapa hivi aliuliza, what happens if the complainer fails to attend court like three times? Yeah, yule mtu amefail ku attend kwa nini zaidi ya mara tatu.
Pale ambapo mtu amekupeleka kotini, kisheria ni kwamba yule mtu ndio ako na, he has the responsibility ya kuhakikisha kwamba kesi imeendelea na yeye ameprove kesi yake. The proof is on the side, the burden of proof is on the side of the prosecution. Yani ile hali ya kudhibitisha ile kesi kwamba umekuja kotini na umekosewa iko upande wa wewe ambaye umepeleka kesi kotini. Sio ule ambaye anatakana kuprove kesi, ni wewe. So unapopeleka mtu kotini, hakikisha kwamba unafuatilia kesi yako na ifanyike na udhibitishe kwamba ni ukweli ulikosewa.
Yes.
Na instance kwamba unaona huyu anauliza kwamba mtu amenipeleka kotini na unapata kwamba yule mtu hakuji kotini. Nafikiri hilo ndilo swali lake.
Yes. Yeah.
Amekuja koti mara tatu na ule ambaye alimpeleka kotini hakuji.
Yeah.
Nafikiri hapo kuna shida, kwa sababu ule ambaye alipeleka kesi kama hakuji, hakuna kesi. Kesi haiwezi fanyika kama yule hajakuja kotini kueleza jinsi ambavyo alikosewa. And kesi ya criminal ni ule anaongea kwanza kwamba akuja adhibitishe kwamba una makosa, ndiyo koti itasema kwamba una makosa ya kujibu kwamba ama hauna. So ule asipokuja, hata koti haina ile nafasi ya kusema kama una makosa ama hauna.
Kwa hivyo usipokuja itakuwa inamaanisha kwamba hiyo kesi like umethibitisha si yeah.
Yes. Yeah. It is not a case. So in the instance kwamba mtu anakosa kuja kotini, yule ambaye amekushtaki, umekuja kotini mara ya kwanza, umekuja kotini mara ya pili, umekuja kotini mara ya tatu, ni vizuri urequest koti na ueleze koti kwamba mimi nakuja kotini na ule hakuji. Yes, imeandikwa pale kwa file, lakini unatakana ujue kwamba pia magistrate huwa kwa haraka. Kuna wakati wengine wanakuja tu koti, kesi yako imeahirishwa na anaenda nyumbani. Lakini either kama una advocate ama hauna advocate, in either way, ni vizuri wewe mwenyewe ujaribu uaddress hilo jambo, uambie koti kwamba nimekuja kotini mara tatu, ule ambaye ananishtaki hakuji kotini. Normally koti inaweza peana chance kama moja, iseme kwamba wacha tuone kama watakuja, ama wanaweza sema last adjournment, yani wanaiwekelea ile siku ndio siku ya mwisho ambayo inaahirisha, ambapo next time wale wasipokuja, koti inaweza sasa kuchukulia hiyo kesi. So sio automatically kwamba koti itakufanyia hivyo.
Yes.
Hapo ndio pia huwa kuna shida. Mtu anatarajia tu kwamba koti itasema tu kwamba wale hawakuji, kesi imeisha. Hapana. Wewe mwenyewe jaribu ueleze koti kwamba mimi nakuja kotini, lakini wale ambao walinishtaki hawakuji.
Okay, na in case hajakuja hiyo mara tatu, alafu pengine jaji ametupilia hiyo kesi mbali, then tena arudi alete the same case, ni sawa?
Haiwezekani. Okay, kuna kile kipengele ambako kiko ambako kesi inaweza rudishwa pale ambapo imetupiliwa, kama ule mtu anafanya ile makosa tena, inaweza rudishwa tena. Kuna kipengele cha kisheria ambacho kinaruhusu kwamba inaweza rudishwa, lakini kuna ile hali ambapo inaweza tupiliwa na isirudishwe tena. Kuna kipengele ambacho wakitupilia hawawezi rudisha tena kotini.
So pengine uambie baadhi.
So ni wewe mwenyewe ambapo unakuwa kini kwamba kesi yangu inatupiliwa kwa hali gani, kwa sababu washahidi hawakuji.
Yeah.
Lakini nataka ujue kwamba ile kesi ambapo washahidi hawakuji inaonyesha washahidi hawana interest tayari, ni kama they have no interest in their case. So in that instance sidhani kama kuna uwezekano kwamba inatakana irudi tena, kwa sababu ni hali ambayo inatupiliwa kwamba washahidi hawajakuja. How will it happen kwamba sasa kuna wakati wataamua wakuje? Alafu kitu kingine nataka kusema kwamba mtu hawezi shtakiwa kwa makosa same mara mbili. Hapana. Ukishtakiwa kwa makosa fulani, huwezi shtakiwa mara mbili, unashtakiwa tu mara moja. So mtu huwezi sema kwamba umepiga mtu akakupeleka kotini, kesi ikaisha, ikatupwa kwamba washahidi hawakuji. Tena ule mtu siku nyingine tena akachukua kwamba tarehe ile ile tena ulimpiga kwamba amerudi kotini. Hapana, unless kama utafanya tena mara ya pili, lakini sio ile ile ya kwanza.
Yeah, na nafikiri pia tulikuwa tumeguzia swala kama hilo last week. So kama ulimiss, unaona ulimiss vitu vingi, yeah, it's better uappeal tuweze kurudia labda kama utakuwa una nini. So iko sawa na hiyo ama?
Hiyo ni sawa. Nafikiri ule ambaye ameuliza hiyo swali umejibika kwamba kama mtu ule ambaye alikushtaki hakuji kotini, ambia koti kwamba ule ambaye alinishtaki hakuji kotini, nataka kwamba kesi itupiliwe kwa sababu ni kama amepoteza ile interest ya kuendelea na kesi yake.
Yes.
Lakini wewe mwenyewe ufanye, usingoje automatically. It doesn't happen automatically. Koti inaweza ona ikatupa, lakini ni wewe pia uonyeshe kwamba koti kuna hili na hili limetendeka.
So tukizungumzia about that interest, tulikuwa tunazungumzia about that interest, tumesema kwamba pengine wale witness wanaweza kosa kukuja, so tumepata hiyo ni moja ya zile visababu. Na swali la pili iko inaoana na hiyo ya kwanza hiyo ambayo umekuwa ukijibu ya interest. So huyu anauliza kwamba is it possible to buy someone to give evidence, especially false evidence?
Inawezekana kwamba mtu anaweza akafanya ile inasema kwamba kucoach witnesses.
Yes.
Ile ambaye atakaisha mshahidi amweleze jinsi ambavyo mambo yalienda. For example, kama tuseme kama it was an assault case, aseme kwamba kulienda hivi na hivi nikapigwa, na ule akachukua ile story akakuja kutoa ushahidi against ule ambaye ameshtakiwa. Lakini sio vizuri, sio vizuri kwa sababu akipata kwamba ile upande ya the other side, for example, kuna wakili, ni rahisi sana kujua mshahidi ambaye amekochiwa, kwa sababu wakati anafanyiwa ile coaching haelezwi mambo fulani ambayo yanaweza tokezea, kwa sababu kesi yoyote ambayo haujaona na macho, kuna ile ambayo inaweza tokezea usiweze kuijibu.
Yeah.
For example, ule ambaye anakocha anaweza kutomwambia nguo ambaye ule alikuwa amevaa ilikuwa color gani, na labda ufike kotini ule aulize, ule wakili wa ule upande aulize ule ambaye alikupiga alikuwa amevaa nguo gani.
Yeah. Yeah.
So inawezekana kwamba mtu anaweza nunua mshahidi akafanyia ile inaitwa coaching, akakuja kotini kutoa ushahidi wa uongo, lakini in most cases huwa ni ngumu sana. Lazima itajulikana kwamba huyu mshahidi ambaye amekuja kutoa ushahidi hana ukweli kwa maneno yake. Inawezekana kwamba hilo litokezee, kwa sababu it is very difficult mambo na kesi kucover ile coaching, ucover kila kitu mpaka vile maneno ilitendeka mpaka mwisho.
Kwa hivyo ni kitu gani kinatendeka tukipata kwamba yule witness ambaye alikuwa false witness tunapata wakati imejulikana kwamba huyu like ni kama alifanyiwa some coaching?
Now, ile ndio tunasema kwamba ule witness sio mwaminifu na hakuna kitu kitafanyika pale kotini, lakini kuna uwezekano wa kuharibu kesi.
Kwa sababu unatakana ujue kwamba wakati kesi inaendelea, itafika mwisho ambayo tutafanyiwa ile inaitwa submission, kuweka pamoja vile ambavyo kesi inaendelea na ushahidi kuipeleka mbele ya koti. Pale ambapo mtu alifanyiwa ile coaching akaja akasema uongo, wakati anafanyiwa cross examination anaweza karibu kesi, kwa sababu utampata kwamba anaweza ongea maneno ambayo wewe ambaye ulikosewa haukuyasema, kwa sababu ni mtu ambaye umemweleza tu kwamba kuja ongea hivi.
Yes.
So wakati anaulizwa maswali na ule upande, anaweza akasema maneno ambayo yataharibu kesi yako. Sio vizuri sana kwenda na au washahidi wa uongo. In most cases wanaweza haribu kesi, kwa sababu wakati kesi inaendelea, wakati wa kutoa evidence, huwa washahidi hawako kotini. Wewe unatoa ushahidi wako kama washahidi wako wako nje, washahidi wako watakuja, kila mmoja anakuja nafasi yake. So hamuna ile nafasi ya kurekebisha kwamba vile mimi nimesema hivi, sasa wewe kuja sema hivi. So kuna uwezekano kwamba ule mshahidi wako anaweza kuja akaharibu kesi yako. So huwa naambia watu kwamba ukiwa una kesi na hauna mshahidi, kwa mfano ni kesi ya criminal, kwa sababu nimeona tulikuwa tunaongelea mambo na criminal, ndio ile swali likakuja.
Yes.
Kama hauna mshahidi, jaribu tu uje ujieleze mwenyewe kotini. Usikuwe haraka kununua washahidi. Inawezekana ushahidi wako peke yako ukakusaidia kuliko kuleta mshahidi wa kununua ambaye ataharibu kesi.
Yeah. Sawa sawa, mpendwa mtazamaji, ama kitu ulikuwa unaongeza?
No, hapo tu.
Malizia. Okay, so kumbuka kipindi ni Sheria na Jamii, hii unatazama ni Pendo TV, furaha kwa jamii. Yeah, tunazungumzia leo na tunajibu maswali ambazo ulikuwa umeziuliza kuhusiana na our previous topic ambayo tulikuwa tunazungumzia Alhamisi iliyopita, yeah, that's Thursday iliyopita. Na maswali ni mengi sana ambayo mliweza kuyatuma na ulikuwa unatuma kwa 0732 50 4441. Hii ni Sheria na Jamii na tutakuwa tunaenda kwa baadhi ya maswali. So wakili, kuna another swali pia nataka tujaribu kuliguzia. Huyu anasema, okay, anasema, "How can someone get a state advocate?" Yeah, wale mawakili, nafikiri anamaanisha wale mawakili wa serikali.
Ile jambo la kupewa state advocate sio kwamba tu ni jambo la kila mtu anapewa.
Yes.
Kuna wale kama watoto. Watoto ni lazima wapewe wakili wakikuja kotini. Kuna wale watu wa capital offenses kama murder, treason, manslaughter, hizo capital offenses, hao lazima watapewa wakili wa state. Lakini kwa hizi kesi zingine, koti yenyewe huwa inaangalia, wakati mwingine inaona kwamba huyu mtu anaweza pewa wakili ama huyu hawezi kupewa. Sio tu kwamba it is automatically kwamba kila mtu atakuja kotini na aseme kwamba anataka wakili. Tukisema kwamba kila mtu atakuja kotini aseme apewe wakili wa state, then wakili wa private kama mimi sina kazi.
Yeah.
Ndio. So jamii ielewe kwamba koti huwa inaangalia kama watoto wanapewa na wale watu wa capital offenses kama murder, mostly nimeona murder wanapewa, lakini sio kwamba uko na kesi yako ya shamba wewe mwenyewe umeenda kupeleka makaratasi kotini alafu unakuja unasema kwamba nataka kesi ya state, nataka advocate wa state, ama umeenda umepigana pale, you are an accused person, kwa kupigana unakuja unasema kwamba unataka wakili wa state. Sio hivyo. As much as watu wako entitled, lakini pia iko na limit fulani. Sio kwamba ni kila mtu tu atakuja aseme mimi nataka wakili.
Kwa hivyo huwa mnafanya application ya huyo?
Hakuna application ambayo inafanywa kwa sababu koti inajua. Kama watoto, koti inajua kwamba kesi ya mtoto haiwezi endelea bila wakili. So automatically mtoto anapoletwa kotini, utapata koti inasema kwamba mrudishe, kwamba tupate wakili, wanampatia bond mara nyingine kama ana uwezo anaenda nyumbani, lakini bado lazima atapewa wakili. So koti yenyewe inaelewa, ni maneno ambayo koti inaelewa, sio kwamba ni lazima kwamba tukiwa na mtoto ambaye ameshikwa ati tutaenda tufanye application kwamba tunataka mtoto apewe wakili.
Yeah.
Hapana, koti inaelewa kwamba mtoto hawezi fanya kesi peke yake.
Kwa hivyo hata ukikosa wakili na kosa lako labda halihitaji wakili, bado kesi yako inaendelea, like you're fighting against a lawyer.
Yes, hata ukiwa hauna, unajua lawyer pia yeye anashtakiwa tu.
Yeah.
Ukiwa na kesi ya shamba na lawyer unaweza enda kotini. Ni vile tu kuna ile uoga kwamba lawyer anajua sheria.
Yeah.
Na ina uwezekano unaweza mpeleka kotini na wewe ukapata unamlipa tena madai. Kwa sababu lawyer yoyote hatafanya makosa kama hajui, kama hajaona pale anaweza torokea. So hapo ndio watu wanauoga kidogo, lakini sio kwamba huwezi mshtaki, unaweza mshtaki, lakini unatakana ujue kwamba kuna yale mambo ambayo lawyer hawezi shtakiwa kwa koti ya kawaida, kwa sababu kuna tribunal ambayo ina govern mashtaka ya lawyers. So wewe ukikimbia tu kotini kwamba lawyer amekula pesa zangu, unamaliza tu muda. Hiyo kuna mahali ambapo unatakana kumpeleka, sio pale kotini. So kuna tribunal ambayo ina govern mambo ya lawyers, na huwezi tu kimbia kotini kwamba umepeleka lawyer kotini. Inaweza kuwa challenge, na ujue kwamba ikikuwa challenge, lawyer naye atakupiga kiboko yake na ile bill.
Yeah. Naam, kama uko unajua, nafikiri sasa unajaribu kuelezewa na unapata ufahamu. Ni kipindi ambayo inahakikisha kwamba unaelewa mambo yote kuhusiana na sheria na ile ambayo una feel kwamba uelewi, pia tunakupatia fursa ya wewe kuweza kuzungumza na wakili wetu hapa hivi. Yeah, this free, unazungumza na wakili anakusaidia, ni kama free.
Yeah, it's true.
Yeah, because yeah, so hii ni ya bure kabisa, unampata wakili hapa kwa bure.
Ni bure.
Yeah, ambie mwenzako kama ana wakili, yeah, hiyo maswali ambayo inamsumbua. Tuko na wakili hapa hivi ambaye anakupatia, anafanya una understand vitu kwa bure peke, bure kabisa. So sijui tuchukue swali lingine ama twende, sijui director wangu ananielezaje. Tuchukue swali ama tuendelee? Okay, wacha nichukue, amenipatia nafasi, wacha tuchukue. So kuna mwenye anauliza hapa hivi, why should the court sell someone's land after the accused escape while the security is innocent?
The surety.
Yeah.
It's okay.
Yeah, the surety is innocent.
Kila tunataka tujue ni kwamba ule surety ni surety wa accused. Na kabla ule surety hajakuja kotini kushikia ule accused person bond, walielewana.
Yes.
Walielewana kwamba unachukua shamba lako ambalo unaleta kotini title, ndiposa mimi niende kwa bond. Na wanaelewana pia, ule ana maelewano na yeye kwamba mimi sitatoroka, nitafanya kesi mpaka mwisho. Lakini kuna instances ambazo unapata kwamba after accused person ametoka kwa bond anatoroka. Sasa unajua hapo huwa nasema koti ni mwanadamu. Haya ni makubaliano ya watu wawili, surety na ule accused, kwamba unaenda kunishikia bond, sitatoroka. Na anajua uzito wa ile shamba, ule accused anaelewa. Lakini in the course ya kesi kuendelea, unapata kwamba accused ametoroka. In most cases, the first presumption yenye koti iko nayo ni kwamba kuna maelewano hapa, kwamba huyu ameamua atoroke kwa sababu ameelewana kwamba ni shamba tu litauzwa, ama hakuna kitu koti itafanya.
Yeah.
Kama hawajui, kuna wale ambao hawajui ile shamba litauzwa. So ni maelewano kwamba mimi wacha nitoroke na liwalo litokezee. Na pia kuna ile instance ambayo pia surety hajui kwamba ule anapanga kutoroka. Sasa koti iko hapo katikati, koti haijui vile mlielewana mara ya kwanza.
Yeah.
Koti nyinyi mlileta surety yenu, mlileta title yenu mkaweka pale, na the purpose of the title was kuhakikisha kwamba accused anakuja kotini afanye kesi yake iishe, sio kwamba hatatoroka, lakini njiani ametoroka. So the reason why koti inauza ni kwamba inaona kwamba surety, koti, surety na ule ambaye alishikiwa wanaweza kuwa hata wameelewana kwamba ule atoroke na ile shamba, hawajui kwamba koti itafanya nini.
Yeah. And I think hadi tulikuwa tumewaeleza watazamaji, tulikuwa tumezungumzia hili last week, tulikuwa tumezungumzia about this surety. Sio unaenda tu unakubali, lazima kwanza mkuwe na maelewano, alafu pia ukuwe umetrust yule mtu ambaye yule mshtakiwa wenu before mweze, because tulikuwa tunazungumzia hadi kuuza shamba ya familia, yani kitu tulizungumzia.
Yes. Na nikasema kwamba in most cases wakati mnapeleka shamba kotini lazima mjue hiyo shamba ni nani wanakaa pale na what if the accused akitoroka.
Yeah.
Kwa sababu pia sio kwamba in most cases, sio kwamba kila wakati huwa ni maelewano, hapana. Kuna ile ambayo accused anaona hii ni murder, naweza fungwa maisha. Hii ni rape, naweza fungwa muda mrefu sana.
So ni vizuri hata nitoroke badala ya kukuja hapa mpaka nifungwe, ni vizuri nitoroke. So sometimes huwa tu ni accused mwenyewe anaamua kwamba mimi nitatoroka niende. So wanaambia watu kabla haujaenda kushikia mtu bond, ni vizuri umwelewe ule ambaye unaenda kushikia bond ni mtu ambaye ana nia ya kufanya kesi yake ama ni mtu ambaye anataka atoke nje apate alternative. So koti haina any choice. Koti haina any choice. Mlipeleka title pale, ule ametoroka, koti itauza tu vile ambavyo inatakana ifanye, maana hiyo ni sheria.
Yeah, na unajua labda mlikuwa na makubaliano ndio maana ukamkubalia.
Yes. Yes. So huwa sio kwamba koti inauza kwa sababu iko inhuman ama nini, hapana. Koti inauza kwa sababu ni the sheria kwamba in the event that the accused person ametoroka, koti inafanya what it means by forfeiture of the bond or the bail, na kama ni bond ya title itauza.
Yeah. Sawa, nafikiri hapo wame understand. Yeah, ni jambo zito hiyo ya surety wakati unajaribu kuchukua. So, acha nichukue swali la mwisho alafu tutakuwa tunaenda mapumziko kidogo. Sawa, so kuna mwenye anauliza hapa hivi, if my father and mom are deceased, can the children claim their father's pension if they are above 18 years? Yeah, unapata wale watoto wako.
Yes, wanaweza kwa sababu pension is part of the estate ya deceased. Ni vitu ambavyo aliwacha nyuma, yale ni dues zake after amefanya kazi, anatakana kulipwa ile pesa yake ya mwisho, na au watoto ni dependents wake, au watoto pia ni heirs wake. So in that event kama mama amekufa na baba amekufa, watoto wana ruhusa ya kwenda kuchukua ile dues ya baba yao ambayo ilibaki kwa government na wakuje watumie. Sio kwamba kwa sababu wazazi wote wamekufa sasa mnawachana nayo inaenda, hapana. Watoto wako na right kwa sababu unakumbuka tukisema mambo na estate ya mtu ambaye amekufa, tulisema kwamba watoto pia wanafuata pale ambapo after mama ama kama ni mama amekufa ni baba alafu watoto, na kama ni baba amekufa ni mama alafu watoto. So wale watoto wako na right, wanaweza enda wakaclaim ile pesa ya baba yao, hata kama ni mama, wanaweza enda wakaclaim ile pesa dues za wazazi wao na wakatumia, sio makosa.
Sawa sawa. Naam, nafikiri umeweza kujibu swali lako na nafikiri umeweza kuridhika. So kumbuka mpendwa mtazamaji, hii unatazama ni Pendo TV, ikiwa tuna kipindi hewani ikiwa ni Sheria na Jamii ambayo inakuja kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30. Ya ni kipindi pekee ya kipekee hapa magharibi ya even Kenya mzima ambayo inahakikisha kwamba inakupatia uelewa kuhusiana na mambo ambayo inahusiana na sheria ya things to do with law. So kumbuka unaweza ukatuma maswali yako kupitia namba zetu za simu ambayo ni 0732 50 4441, 0732 50 4441, napita pale chini ya screen ya kwako. Jina langu ni Dennis Liosi, hii ni Sheria na Jamii. Itakuwa narudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena. Ikiwa tumerudi round 2. Yeah, round 2. Niite mwanasheria wako, yeah, Dennis Liosi. Niko na wakili hapa hivi ambaye alikuwa anajibu maswali ya kwako, maswali ambayo unatuma. Kumbuka maswali zote tumekupatia pale namba za SMS na vile vile ya unaweza ukapiga simu.
Unaweza?
Ya baada ya kipindi, ya usipige wakati tunapiga, wakati tuko kwenye kipindi. So unaweza ukapiga baada tukimaliza kipindi, unaweza ukapiga labda kuna muda wenye anaweza piga simu.
Unaweza piga simu, lakini kwa sababu kipindi kinakuja usiku, wanatamani sana wasipige usiku.
Kwa hivyo
Nataka maswali kwa sababu maswali wanaweza tuma usiku, lakini kama unaweza piga simu kwa sababu kipindi kinakuja Thursday, unaweza nipigia Friday in the afternoon kwa sababu morning hours huwa tuko kotini most of the time, na wakinipigia kutoka saa 8 kuendelea nitaweza kupokea simu yako. Na ukiona kwamba sijajibu SMS yako, jua kwamba kipindi ambacho the next program tutaweza kujibu swali lako.
Yeah.
Huwa inakuwa ngumu sana kuwatumia text messages nyinyi wote kwa sababu mko wengi.
Yeah,
Natumiwa maswali na watu wengi kutoka Trans Nzoia, kutoka Kakamega, kutoka Busia, kutoka kaunti zote za round. So ningeomba kwamba wale ambao mnataka kuuliza maswali ni vizuri mtume text message. Nitayajibu, hakikisha umewatch kipindi the next program, nitakuwa nayajibu hayo maswali. Wale ambao mnatuma saa hizi, wengine tunawajibu.
yeah.
Lakini hatuwezi jibu maswali yenu yote kwa kipindi kimoja, ndiposa leo unaona tunashughulikia maswali.
No.
Lakini kwa calls nipigie simu saa 8 Friday, sio asubuhi wala usiku kama saa hii kipindi kikiendelea, hapana.
Naam, unaambiwa unaweza ukatuma SMS wakati kipindi inaendelea. Kama ni SMS unaweza ukatuma because maswali ni nyingi, na pia usijali kwa sababu ati oh, tujajibu swali yako uone tumekudharau. Hapana, maswali ni nyingi, nikiangalia simu yangu naona ni nyingi, siwezi nikazimaliza. Lakini tutakuwa tunajibu kadri ya uwezo wetu, alafu zinaweza kuwa zinabaki, lazima tutakuwa tunajibu zote na tutakuwa tunajibu kwa our next episode. So namba za simu ni 0732 50 4441, 0732 50 4441. Na umeambiwa kwamba kama labda ni ngumu kuandika SMS sababu kuna wengine labda hawajui kuandika SMS, umeambiwa kwamba unaweza ukapiga simu, lakini si wakati saizi tuko kwenye kipindi, unaweza ukapiga simu na time umesema unaweza ukapiga, that is on Friday, but amekwambia asubuhi, unajua yeye ni mwanasheria lazima akuwe kazini, so unaweza ukapiga in the evening, yeah, unaweza ukapiga simu yako. Alafu pia ukumbuke kama unatuma SMS za kwako unatuambia unatoka wapi, kama ni kaunti yako ama pia kama ni ile area yako ya chini kabisa unatuambia unatoka wapi. Ni vizuri pia kuweza kuidentify mnatutazama mkiwa wapi. Yeah, unajua unatoka sehemu nyingi na ni poa pia tutakuwa tuna appreciate tukiona kwamba unatuambia unapiga ama unatuma SMS ama unatutazama ukiwa mahali fulani. Hii ni Pendo TV, kipindi hewani ni Sheria na Jamii. Jina langu ni Dennis Liosi nikiwa nahodha wa kipindi. Kwa hivyo tulikuwa tunajibu maswali za kwako ambazo ulikuwa umetutumia kwenye SMS na ambazo bado unaendelea kuzituma kwenye SMS, na moja kwa moja utaniruhusu tuendelee na maswali zetu ama umechoka?
Ndio. Hapana, hapana, nimekuja kwa sababu ya jamii. Na nataka jamii waelewe sheria, so siwezi choka na hao. Niko tayari kuwajibu na kuwasaidia.
Pengine ni makosa moja pekee yake nimefanya na nafikiri tunaweza tukamlaumu director wangu, ni maji hatujakuwekea hapa ama chai ama juice.
Naamini kwamba next time kutakuwa na maji
Yeah, kwa sababu
ama juice.
pressure yenye iko hapa, maswali ni mengi na zote zinahitaji mtu mmoja.
Ni ukweli.
Yeah, na jamii yote inakutegemea, inataka hapo hivyo. So sisi inafaa tukutendee haki, tukuwekea hapo hivyo kama ni maji ama kama ni soda ama kama ni chai pia.
Ni ukweli. Soda siku hizi hatukunywi kwa sababu ya sukari nyingi.
Oh, so
Kama ni tunakunywa fresh juice ama maji.
yes. Kwa hivyo umekataa soda.
Yes, soda hapana.
Unajua nili pick on soda because soda ni 30 bob.
Soda hapana.
Aya, sawa sawa. Pia wewe unaweza ukamnunulia wakili wa kwako. Unaona amejitolea kuhakikisha kwamba anakuelimisha masuala ambayo ilikuwa inakusumbua. Ya, hauna lawyer, lawyer ndio huyu hapa hivi moja kwa moja. So unaweza jitolea pia, unasema yeye leo atakunywa fresh juice kwa mfuko yako.
Fresh juice.
Sawa sawa.
Ile ambayo ni cocktail.
Oh, cocktail.
Yaani isikuwe tu moja, kama sio usiseme tu ati kama ni ya maembe iwe ya maembe, hapana.
Yeah, so mchanganyiko.
Ikuwe na mchanganyiko kidogo.
So umesikia ladha yake, ya hatumii maembe peke yake, changanya maembe, passion, ongeza nanasi kidogo, alafu atakuwa akikuja akihakikisha anajibu maswali zako, anajibu pia.
Ndio.
Akiwa amefurahi, asichoke, asibanwe koo.
Ukweli sana.
Haya, sasa moja kwa moja acha tuende kwa maswali ya kwetu. Kuna jamaa hapa hivi, ingawaje hujaniambia unatoka wapi, na nimekuambia kwamba ni vizuri wakati unatuma SMS za kwako ama unapiga simu unatuambia unatoka wapi, itakuwa vizuri sana. So huyu anasema if someone was jailed for 2 years then he appeals and is released after 6 months, can someone sue the magistrate? Yes.
Napenda sana hilo swali kwamba mtu anasema kwamba umeshikwa, nafikiri swali lake ni kwamba umeshikwa, ukapelekwa kotini, ukafanya kesi, magistrate akakufunga miaka 2, naye ukafanya appeal. Unajua wakati umefungwa ulipelekwa pale kwa kufungwa na prison, na ukafanya appeal ukiwa pale prison, na wacha niseme ulikuwa unatoka lower court unaenda high court, na high court ikakuachilia baada ya miezi 6 tu, yani haujakaa ile miaka 2 ambayo magistrate anakupatia. Sasa ule anauliza kwamba unaweza ukamshtaki ule magistrate.
Yeah. Yeah.
Nafikiri hivyo ndio swali lake. Hauwezi. Wakati magistrate anakufunga, yeye anatimiza tu sheria. Sio kwamba ni magistrate anakufunga, ni sheria ya Kenya inakufunga.
Yes.
Sheria ya Kenya inakufunga kulingana na ule ushahidi ambao umetolewa kotini. Lakini nataka uelewe hivi, ushahidi unaweza tolewa kotini, magistrate akachukua ushahidi, ikakuwa kwamba kulingana na vile yeye anaona una makosa. Labda kuna kitu asikione na aone kwamba una makosa. Lakini wakati unaenda appeal, ule judge aone kitofauti kwamba hauna makosa. Yule magistrate hakukufunga kwa sababu alikuwa anataka tu kukufunga. Sheria ilimpatia ruhusa.
Yeah.
Sheria ilimpatia ruhusa kwamba huyu utamfunga miaka 2 ama miaka 3 ama miaka 4. Nataka jamii elewe, sio magistrate ana determine ile kifungo yako. Hapana. Sheria imeandikwa vizuri kwa penal code kwamba mtu ambaye amefanya makosa haya atafungwa haya, atafungwa kwa huu muda. Ule ambaye amefanya hii atafungwa hii. Sasa usiseme kwamba magistrate ndiye alikaa chini akasema wewe utaenda ndani miaka 2.
Yeah.
Hapana. Anaweza kimakosa asione kitu fulani ambacho kitafanya akufunge, lakini wakati unaenda high court ule judge aangalie kesi kwa undani na aone kuna makosa fulani na aweze kukuachilia. Hiyo haimaanishi kwamba sasa utamhold ule magistrate responsible. Ingekuwa hivyo basi magistrate wote wangekuwa wamefungwa.
Kwa sababu pia last week tulikuwa kuna swali, sijui ni mtu aliuliza ama ni mimi niliuliza about kushtaki sheria.
Yes, I remember. Nakumbuka last week uliniuliza kwamba unaweza shtaki koti.
Yeah.
Huwezi shtaki koti. Koti inafanya tu kazi zake, lakini wewe unapewa ruhusa pale ambapo magistrate hajaweka ruling yake vizuri ama judgment yake vizuri. Ndipo sasa tuko na hizo court of appeal, tuko na high court ambayo utaenda high court, kama umeshindwa high court uende court of appeal, uende mpaka Supreme. Na mwandikaji sheria ama ule ambaye aliandika structure ya koti alijua kwamba mwanadamu hufanya makosa, lakini yale makosa akaipatia ruhusa ya kurekebishwa. Ndiposa akaona kwamba kama lower court magistrate atakuwa amefanya makosa, high court inawezekana ule asifanye makosa, na kama high court itafanya makosa, court of appeal inawezekana isifanye makosa. So unatakana ujue pia, sitaki kukosa kuambia jamii hili kwamba unaweza atafanya review kwa ule magistrate mwenyewe ambaye alifanya ile judgment, anaweza review judgment yake. Sio kwamba inasemekana tu kwamba kama ameshapeana judgment imeisha hivyo. Hapana, kunawezekana ushahidi mpya umetokezea, unaangalia unaona, hapana, hapa kuna ushahidi ambao sikukuwa. Sheria inasema pale ambapo kuna ushahidi ambao haukukuwa unaujua na unakuja to your knowledge wakati koti inapeana judgment, unaweza rudi tena ukasema kwamba there is new evidence ambayo imekuja, nataka koti i-review hiyo judgment. So sio kwamba magistrate anafanya tu uamuzi, hapana, huwezi mshtaki. Umepewa ruhusa uende pale high court na uachiliwe uende nyumbani, lakini kuachiliwa kwenda nyumbani haimaanishi sasa ukuje kurevenge. Nafikiri huyu anafikiria sana kwa mambo ya kurevenge, kwamba nilikosewa sana mpaka nikaenda jela kama sifai kwenda jela, so nahitaji kuja kurevenge.
Yeah. Niliumia, nililishwa mara.
Hapana, usikuwe unafikiria mambo ya revenge. Ni sheria tu, magistrate yoyote, jaji yoyote anafanya sheria, hafanyi kwa kutaka kwake.
Kwa hivyo inakuwaje? Inakuwa imeisha hivyo?
Hakuna.
Huwa imeisha kwa sababu umewachilia, enda nyumbani, umewachiliwa, uko sawa.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu ambacho nataka kusema, mtu akakupeleka kotini na akakushtaki na ukawachiliwa kwamba hauna makosa, unaweza kumdai ule mtu kukulipa fidia kwa ile kukuharibia jina umeenda kotini na zile pesa ambazo umetumia kwa kesi.
Yeah.
You can file a civil case after criminal case, kwamba alinishtaki kwamba nimemkosea na sikukuwa nimemkosea na nimewachiliwa na nataka anifidie. So you can come back to court in a civil case na ukapata ule amekufidia kwa sababu ya kukupeleka kotini kimakosa.
Sawa, asante. Nafikiri hiyo swali tumelijibu sawa sawa. Nafikiri pia wameunderstand. Haya, mwingine hapa pia anauliza, if my father passed on, then my mom decides to sell our land, can I take an action against her?
Nafikiri watu wana mambo mengi sana kuhusu shamba, kwa sababu naona hata tukijaribu kutoka kidogo tuende topic ingine tunarudishwa kwa mambo ya shamba.
Yeah. Lazima wanarudisha. Yeah.
Nataka nikueleze kwamba sio vizuri mzazi kuuza shamba kama kuna watoto na watoto wasihusike, kama hapo ambapo baba amekufa, kwa sababu ina uwezekano, kwa sababu mama anaweza uza kwa sababu liko kwa jina yake, na tulisema kwamba pale ambapo mtu amerejistiwa shamba kwa jina lake hauwezi mzuilia, hauwezi mzuilia kwa sababu lile shamba liko kwa jina lake. Kuna tu exceptions kama ambapo baba akitaka kuuza shamba lazima saa hizi mama afanye affidavit, ile spousal consent ya kukubaliana kwamba anakubali kwamba baba auze shamba. Lakini kwa huyu anauliza kwamba baba amekufa na mama anauza shamba. Kitu ambacho sijaelewa ni kwamba swali lake hakukuwa wazi sana. Angejaribu atueleze kama walikuwa wamefanya succession, shamba likakuja kwa mama ama bado hawajafanya. Hapo ndio hajatueleza, sasa kunakuwa ngumu kumwelewa kidogo. Lakini wacha ni assume kwamba hawajafanya succession.
Yes.
In the event kwamba hawajafanya succession, mama hafai kuuza lile shamba kwa sababu lile shamba bado liko kwa baba yao, wanatakana wafanye succession. Kama ni watoto kugawana, kwa sababu watoto ndio warithi, wanatakana wagawane lile shamba na mama pia apewe portion yake, na mama haruhusiki kuuza lile shamba kama hawajafanya succession. Lakini wacha ni assume pia kwamba mama wamefanya succession na shamba limekuja kwa majina ya mama. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuhimiza jamii, wakati mnafanya succession, huwa napenda sana kuambia watu sio vizuri lile shamba la mzee kama alikuwa amewagawia kila mtu upande wake, kama nyinyi watoto mlilete lote kwa mtu mmoja. Sioni kama hapo mnafanya jambo la hekima. Naamini kwamba wazee wengi huwa watoto wakiwa wakubwa, kwa sababu amesema wako 18 years, watoto wakiwa wakubwa wanagawiwa kila mahali, ni assume wameoa, wamegawiwa kila mahali, lakini unapata wakati wanaenda kufanya succession wanachukua shamba lote wanaweka kwa mmoja, na hapo kunatokezea vita.
Yes.
Ninapenda kuambia watu wakati mnafanya succession, kama mzee alikuwa amegawa shamba, ni vizuri pale kwa succession kwenyewe, kwa grant, shamba likuwe distributed kulingana na vile mzee aligawa, ndio kusikuwe na vita.
Yeah.
Lakini huyu waswali kwamba mama anauza, in the event kwamba ili shamba liko kwa jina la mama, labda mlifanya succession na shamba lote likakuwa transferred in the name of mama yao, ni vizuri kwamba watoto wachukue jukumu la kuhakikisha kama ile shamba haliuzwi, kwa sababu mama anaweza uza shamba lote na mkabaki squatters. Kitu ambacho ule mtoto anaweza fanya, anaweza enda akaweka caution kwa lile shamba kama anajua namba, anaweza akaenda kuweka caution kwa lile shamba kustopisha ile kuuza.
Yeah.
Na after ameweka lile shamba caution, amestopisha, anatakana ajue caution inakaa only 2 weeks. Ni vizuri atafute njia, hata kama huwa anasema mambo ya shamba, kabla hujaenda kotini, jaribu utumie ukoo, aone kama anaweza approach kama ni ya chief, au amwambie kwamba baba alituachia shamba, mama aliweka shamba kwa jina lake na mama anauza shamba, ukoo unaweza tusaidia vipi? Ukoo una mamlaka wa kugawana shamba. Nafikiri mambo na shamba, ukoo huwa unasaidia pale ambapo baba amekufa, ukoo unaweza kuja kugawa shamba la La mzee ambaye alikufa. So anaweza approach the local administration ikakuja ikaingilia kati ndiposa iwasaidie ule mama asiuze shamba lote. Lakini kama walikuwa ni wakubwa na baba alikuwa amewapatia portion zao, wanaweza kwenda pale waseme kwamba tunataka shamba likuje kwa kila mtu kwa yake.
Yeah.
Hata during that time wakitafuta local administration kuwasaidia, wanaweza propose kwamba shamba lote liko kwa mama, lakini tunataka kila mtoto, tuko miaka 18 saa hizi, tunataka kila mtoto apokee mahali pake, ndiposa tuachie mama ile ambayo ni yake, kwa sababu hao watoto wote ni dependents wa
Mzee.
ule mzee, wako entitled kwa ile shamba, wako entitled kwa ile estate ya ule mzee, so hawafai kukuwa rendered homeless kwa sababu ni warithi wa pale.
Yeah.
Mzee alikufa, aliwawachia urithi. So ni vizuri wachukue action, waone kama local administration inaweza wasaidia, kama that is shamba lilikuwa transferred kwa mama. Lakini kama mama shamba halijakuwa transferred kwa mama, wanaweza enda wafanye succession, na during succession waseme kwamba tunataka distribution ifanyike hivi, mama apewe pake na sisi tupewe petu.
Yeah. Yeah, nafikiri tunaenda sawa sawa, na nikikumbusha tu tena, wakati unatumia SMS kumbuka unatuambia unatuma ukiwa wapi, ama kama unatutazama pia sio lazima ukuwa unatuma nini peke yake, unatuma swali peke yake, pia unaweza ukatuma any comment, kama ni kupongeza kipindi pia unatuma kupongeza na kutuambia pia unatazama ukiwa wapi. Hii itakuwa pia ni poa tena sana. Kumbuka namba za simu ni 073250 4441. Ya, hii ni kipindi ni Sheria na Jamii. Naitwa Dennis Liosi Karoli. So I think because of time tuko na swali moja alafu tutakuwa tuna introduce topic ya leo. Nafikiri leo tumechukua muda mrefu sana tukizungumzia maswali ya hadi ni kama tunaweza sahau kwamba tuko na topic ambayo tunafaa tuzungumzie siku ya leo.
Ndio.
So ni swali moja, utaniruhusu nikuulize swali moja ama unataka zingine mingi?
Uliza tu pale ambapo tutafikisha kipindi, tutashukuru na hapo.
Director wa kwangu? Okay. Ameniambia niulize, wacha tuchukue hii swali. Pia wewe kama kuna swali la kwako usijali, ya umetuendelea tu kutuma, tutakuwa tunaijibu, lakini lazima tuhakikishe kwamba tumejibu yote, na kama tutajibu leo pia tunaweza tukaijibu kwa kipindi litakalofuata, yeah, ambayo itakuwa Thursday, inakuja kila siku Thursday ikiwa ni saa 2:30. So huyu anauliza, if the accused person was given a bond of 20,000 and you gave land worth 100,000, when the court sells the land, can the court refund the rest? Yeah, anajaribu kumaanisha kama bond yake ilikuwa nini yake, bond ilikuwa ya 20,000 alafu shamba imechukuliwa ya 100,000, utamrudishia ile salio lake?
Hapana.
Ah.
Hapo ndio huwa nasema kwamba ni vizuri sana unatumia hekima wakati uko kotini, apart from kufuata sheria, pia ni vizuri kutumia hekima kwa sababu hapa ni mtu amepewa bond ya shilingi cash bail, ama tuseme amepewa cash bail ya shilingi 20,000 na alternative bond, na anaenda analeta title ya 200,000. Swali ni kwamba kwa nini unaona uchukue 200,000 kupeleka kotini na umekataa kutafuta 20,000?
Yeah, kuchunga 20,000. 100,000 ichunge 20,000.
Hapo huwa naona ni makosa tu ya mwanadamu kufikiria. Huwa silaumu sana kwa sababu huyu mtu ana uwezo wa kutafuta hii 20,000 juu na chini ailete pale, lakini yeye anaona ichukue title ya 300,000 nipeleke pale. Sasa nataka nikuhakikishie kwamba koti hairudishi balance. Ukienda umepeleka shamba lako kotini liko 200,000, wakati koti inauza haina balance itakupatia, kwa sababu ni makosa tu wewe mwenyewe ulifanya, ni makosa wewe mwenyewe ulifanya, and you can never hold the court responsible for that. So wakati mnapewa bonds kotini na macash bail, jaribu ulize, ni vizuri nipeleke hii title yangu kotini kama cash bail ya shilingi 10,000. Ni vizuri nipeleke title ya 100,000 kama cash bail ni shilingi 30,000. So hapo nataka nimwambie ule ambaye ameuliza, Kama ulipeleka title yako na shamba linauzwa, hakuna pesa unarudishiwa. First of all, umekosea koti kwa sababu mshtakiwa ametoroka, na kwa sababu mshtakiwa ametoroka, tayari umekosea government ya Kenya. So some of the things you are paying for is kwa sababu umekosa tayari mshtakiwa ametoroka, na koti inajaribu tu kuona njia ya kufanya ule mshtakiwa arudi. Alafu nataka ujue hivi, koti huwa sio tu tamaa kwamba inataka kuuza shamba zenu. Koti huwa inafanya all these things kwa sababu inataka ule mtu ambaye alishtakiwa arudi afanye kesi. Ndiposa hawaamuki tu wanauza, bado watakupatia notice wakuambie kwamba tuna intend kuuza shamba lako, kwa sababu it's an auction na utapewa zile, watafata ile procedure ya ku-auction ile shamba. Na koti inafanya hivyo kwa sababu inataka kama ulihusika kwa ule mshtakiwa kutoroka, ujaribu mrudishe, ndiposa ule ambaye alishtaki apate haki.
Yeah.
The work of the court is just to ensure kwamba there is justice. Inataka tu justice. So haiko hapo kukunyanyasa kama wewe mwenye shamba, ama haitaki kunyanyasa ule ambaye alishtakiwa. Koti inataka justice. Na kwa sababu ule ametoroka, swali ni kwa nini ametoroka? Inaonyesha alifanya makosa.
Yeah.
So all these means of applied by the court is just kuensure kwamba kama ulihusika kwa ule mshukiwa ama ule accused person kutoroka, ni uhakikisha amerudi. So the court is not out kunyanyasa jamii, hapana. Hiyo sio nia ya koti. Koti inataka tu justice. Kuna mtu alikosewa, labda ni mauaji yalitendeka, labda ni mtoto alirepiwa, labda ni mtu alipigwa, na koti inataka ule mtu apate haki. So koti haina nia ya kuuza shamba lako kwamba inataka kubenefit, hapana. Koti inataka haki. So jaribu sana wakati mnapewa bonds kotini, kama ni cash bail alternative ya umepewa alternative ya cash bail, ni vizuri sana ujaribu kama ni cash bail ulipe, ndiposa maneno kama haya ya kuuziwa shamba zetu na koti isitokezee.
Yeah. Okay, mpendwa mtazamaji, kama uko unajua, nafikiri sasa umejua. Yeah, na umeona pia umuhimu ya kipindi sheria na jamii. Nafikiri maswali tumeyajibu mengi sana na nafikiri kwa leo tutapiga kikomo, nasema kupiga kikomo. Okay, nafikiri tutapiga kikomo kwa leo kwa maswali ya hizo, kwa maswali ambazo umeuliza, na usijali, na naona maswali ni mengi, lakini yote tutakuwa tunajibu kwa sababu bado tupo, tutakuwa tunajibu kwa the next episode na next episode na next episode. Yani maswali zote tutakuwa tunani, na nimekukumbusha kwamba uko unatuambia pia unatuma SMS zako ukiwa wapi, ya itakuwa muhimu sana kwetu. Na vile vile pia nimekuambia namba za simu ziko hapo chini, unakuwa unatuma SMS za kwako. So wacha ningependa nikupatie muda mchache yenye tumebaki naye uweze kuintroduce topic ya leo ambayo tutakuwa tunaimalizia next week. Leo tunazungumzia we are talking on marriage, yeah.
Ningependa sana wiki lijalo tuongee mambo na ndoa. Marriage ni nini katika nchi ya Kenya, kulingana na sheria ya Kenya, kulingana na Marriage Act 2014, marriage ni nini? So hiyo ndio maswali ambayo tunataka tuongelee wiki lijalo, tukienda mpaka kwa mambo na property, vile ambavyo property za ndoa, kama kuna watu kuachana, ni nini inafanyika, ni nani anaweza ingia katika ndoa, ndoa gani ziko katika sheria nje ya Kenya. Tukiendelea hivyo, na haswa ningependa sana kuongelea customary marriage ambayo saa hizi bado inakanganya sana. Watu hawajui customary marriage inaweza kuwa approved aje kotini na mahali pengine popote pale ambapo hakuna registration ilifanyika, lakini unafaa uelewe kwamba kisheria saa hizi kuna registration of customary marriage.
Haya, sawa. So umesema tunataka kuzungumzia ndoa, that is, yeah, tuko na ni tofauti tofauti za ndoa. So kama pia uko kwa ndoa, unataka kuingia kwa ndoa, unataka kutoka kwa ndoa, yeah, kama unaingia kwa ndoa, unataka kutoka kwa ndoa, yeah, so kaa tayari kwa sababu wakili ako hapa hivi atakuwa na kuelimisha masuala yote kuhusiana na ndoa. So kidogo kwanza tunarudi kidogo na hapo kwa customary marriage because many people nafikiri hawajui kidogo, before tuingie ndani uweze kutuelimisha kidogo.
Ni vizuri, ndoa ziko nyingi, lakini kwa sababu tunaongea mambo na jamii, Nitataka sana tuongelee ndoa ya customary marriage, ndio ambayo tunaanza nayo, lakini tutaongea hizo zingine ndiposa jamii ikaweze kuelewa mambo na ndoa.
Yes.
Pia tutaongea about kuna Marriage Property Act ambayo inaongea kuhusu property za ndoa na mambo kama hayo, lakini kwa siku ya leo wacha tu nipeane ile uanzilishi wa kipindi kwa kuongea kuhusu customary marriage ambayo kulingana na sheria ya ndoa iko katika Marriage Act hapo kuanzia section 43 ukiendelea hivyo mpaka section 45 inaongea kuhusu Marriage Act na imeelaborate mambo pale kidogo. Act haikukuwa open, haikukuwa wide sana, lakini imeweza kutueleza kuhusu mambo na customary marriage ambayo ndio common sana saa hizi kwa watu, na kuna changes kidogo ambavyo hapo nyuma marriage kama hiyo haikukuanga registered, ilikuwa tu inacelebratiwa huko nyumbani, na hata wakati mwingine tunakosa kujua kama hii ni customary ama what come together ama wakati mwingine inakanganya kwa sababu mtoto ameamka tu na akapitia shule na akaenda akaoleka, jamii hazijuliani kama ule mtoto ameoleka ama hajaoleka, na jambo linatokezea ambalo linahitaji sasa government ya Kenya ingie ndani kusema kama hii ni ndoa ama sio ndoa.
Alienda mtoni hajarudi.
Na hayo ndio mambo ambayo tunakumbana nayo kotini kila siku kuhusu anazikwa wapi, huyu alikuwa ameoleka hapa ama hakukuwa ameoleka, tunamzika hapa ama hatumzike hapa.
Yeah. Yeah.
Huyu kuna mambo mengi kuhusu customary marriage ambayo ningependa sana tuongelee kidogo, ndiposa jamii iweze kuelewa kwamba kusema kwamba wewe uko katika ndoa inamaanisha nini kulingana na sheria ya Kenya, ni nini inakulinda. So na pia kuna hizi hali ambazo zimetokezea ambavyo watoto ambao hawajafikisha hata miaka ya kuingia katika ndoa wanaingia kisheria, wako sawa ama hawako sawa. Jambo la kwanza nataka niseme ni ndoa ya customary marriage. Kabla tuseme kwamba watu wameingia ndoa ya customary marriage, lazima kukuwe na ile hali ya kusema wale watu kwanza wako na miaka ya kuingia katika ndoa, kitu cha kwanza. Na kitu ambacho huwa kinathibitisha sana customary marriage ni ile payment of dowry. Ile dowry kulipwa. Pale ambapo kuna dowry imelipwa, tunaweza thibitisha kwamba kulikuwa na customary marriage. Na pia kuna ile watu kuishi pamoja kwa muda mrefu ambayo hata community inawaelewa kwamba hawa ni wanandoa. So kuna yale maneno machache ambayo inaweza thibitisha kwamba huyu mtu ako katika ndoa ambayo ni customary marriage. But nataka jamii ielewe kwamba sheria inasema pale kutoka hapo section 43 of the Marriage Act kwamba ile ndoa ni vizuri ikuwe notified the Registrar of Marriages in Kenya. Ni vizuri ile ndoa yenu ikuwe notified to the registrar. Yani, can I say registration? Let me just use the word registration. Registrar wa ndoa Kenya ajue kwamba mmeingia katika ndoa kupitia customary.
Yeah.
Na kulingana na sheria inasema kwamba pale ambapo mmeingia katika ndoa kama ni customary, baada ya miezi 3, kama mmefanya zile sheria zenu za labda ni dowry mlikuwa mnalipana, watu wamekuja, kama ni Kikuyu ratio imefanyika, hayo mambo yote yamefanyika. After 3 months after that ni vizuri kunotify Registrar of Marriages kwamba tumeingia katika ndoa ambayo ni ya customary. Na pia inatakana ufile ile declaration kwa Registrar of Marriage ambayo inaonyesha kwamba uliingia kwa ndoa. Unajua hizi ndoa za customary saa hizi watu wanaishi tu.
Yeah, ni nyingi huko nje.
Wanaishi tu, lakini saa hizi sheria inasema kwamba ni vizuri ile ndoa ijulikane ni ndoa kupitia kwa Registrar of Marriages. So you file a declaration kwa Registrar of Marriages ambayo kusema kwamba tumeoana, tumemalizana celebration zetu, tumeoana kulingana na kama ni Luhya customary marriage, tuseme kama ni Wanga, kama Mumias, kama ni Bukusu, Bungoma, hivyo hivyo waseme ni customary gani ambayo wameitumia kuingia kwa ile ndoa na wamecelebrate ndoa yao customary. Na hayo maneno yote ambayo inatakana kuwekwa kwa hiyo declaration iko under section 25 of the Marriage Act, ambayo utaeleza pale tumefikisha miaka ya kuoana, baba zetu ni huyu na huyu, mama yetu ni huyu na huyu, tumeingia ndoa, tumefanya celebration, wamelipa dowry. Yale maneno yote yako under section 25 ambayo itaappear kwa ile declaration. Na pia kutakuwa na washahidi wawili ambayo watasaini ile declaration yenu ambayo mnapeleka kwa Registrar of Marriages. Sasa hapa mambo pa customary marriage bado watu hawajaelewa vizuri kwamba hiyo ndoa ya customary marriage ni vizuri iende kuwa registered kwa Registrar of Marriages. Unajua hiyo ndoa ya civil imefanya watu wamejua kwamba certificate of marriage inapeana tu kwa civil marriage ama Christian ile ambayo Wakristo wanasign alafu ina, lakini saa hizi customary marriage pia inakuwa registered.
Yeah, harusi.
So nataka jamii ielewe kwamba usikae tu mama, alafu saa ile baba atakuwa ameenda unaanza kutusumbua, nilikuwa nimeoleka na hakuna kitu ilifanyika. Huwezi prove. Unaona?
Yeah.
You cannot prove kwamba ulikuwa katika ndoa. So ni vizuri sana kujaribu uwezavyo ndoa yenu ikajulikane.
Yeah, this is a good topic nafikiri, na pia naona iko wide because pia tukiangalia kwa jamii umezungumzia about tunapata mtu amekufa anashindwa tutamzika wapi nini. Ni vitu zina happen sana huku kwa community. Wengi ukienda huku nje hizi shida zinatokezea kwingi. Have some good examples. Yeah, so naona my director ananiambia muda wetu umekwisha. Lakini pengine kama kuna kitu labda ungependa kuongeza kidogo kwa nikupe kaa dakika 2.
Kile nataka kusema tu ni kwamba wacha tukuje tujifunze mambo na ndoa, kwa sababu kama kuna kitu ambacho mimi personally nimeface sana kwa practice ni wakati ambapo unapata mambo na mama hajijui, hajui kwamba mzee wake ako na nini, hana nini, yeye ni mwanandoa ama sio mwanandoa.
Yeah.
So ningependa sana watu wasikize next time ambapo tutakuwa tunaongea mambo na ndoa, properties za ndoa huwa zinagawanywa aje, na kama ndoa inasumbua tunaweza fanya nini, jinsi ambavyo which one ni ndoa ambayo inaruhusika mtu kukuwa polygamous ama monogamous, inabaki monogamous. So mambo kama hiyo tutakuwa tutaiongelea next time, na unaweza tuma pia maswali yako, kwa sababu sisi kama hapa tuna discuss, lakini ni nyinyi mna maswali kuhusu mambo na ndoa. Tunaweza sisi tusijue ni uzito iko wapi, lakini tunaweza tutaidiscuss, lakini mnaweza tuma maswali yenu kutoka leo kuendelea mpaka next kipindi, na tunajua kwamba tutaweza kuwajibu, na tukimaliza kipindi hatutapata maswali mengi kuhusu ndoa.
Ah, sasa make a date with us mazee this Thursday. Yeah, next Thursday ya kuanzia 8:30. Na pia tunakwambia hizo maswali haimaanishi kwamba ni lazima utume wakati tuko hapa hivi. Hiyo swali unaweza kuwa nayo hapo katikati ya wiki na amekupatia time ambayo unaweza kuwa ukituma SMS za kwako because zitakuwa zinamfikia ama zitakuwa zinatufikia na tutakuwa tunazinakili chini, lazima tutakuwa tunajibu zote. So yeah, hizo maswali zako nikumbushe namba mara ya mwisho before tutoke ni 0732504441, kwa Kiingereza 073250 4441, iko pia pale chini ya screen ya kwako. So Bi Wakili, ningependa kukuruhusu uondoke na kuna jambo pengine ama kama ni salamu.
Sina jambo na salamu hapo. Unajua Waluhya wanapenda salamu, na wacha nisalimie kwa sababu nimepewa nafasi, na unajua nisiposalimia na amenipatia nafasi nitakuwa sijatii, na tuko kwa mambo ya sheria na kutii.
Yeah. Yeah.
So kwa salamu hapo nitamsalimia mume wangu Kenneth, na pia nitamsalimia mama yangu Mary na madada zangu na ndugu zangu, niko nao wengi, wengine wako mbali, wengine wako karibu. Nawasalimia wote na napenda kwamba pia waangalie, haswa mama yangu nataka waangalie kipindi Ndiposa pia asikuwe na maswali mengi sana kwa mambo fulani.
Yeah.
Hata mume wangu aangalie kipindi kwa sababu tuko kwa ndoa.
Yeah. Mm.
So nataka nimwambie mume wangu asikose hapo.
Eh.
Hapo pa ndoa namwalika Kenneth uangalie kipindi kabisa.
Mm.
Lakini siko kwamba naongea ndoa kwa sababu nina nia mbaya, nina nia nzuri kuhusu ndoa.
Eh.
So aangalie pia yeye ajifunze yale ambayo nataka kufunza wengine kuhusu ndoa.
Mm.
So that is it. Na pia my kids, I say hi to you.
Yeah.
I know they are my fans. My kids are my fans, and I say hi to you. And I also want them to learn about law.
Yeah.
So nawasalimia watoto wangu na wakati hawako shule, ningependa pia waangalie.
Na wanaonyesha pia interest ya law.
And they have a lot. I don't know whether I'm going to have all lawyers in my house, but anyway, I know kutakuwa na mmoja mwenye atapoteza maybe interest as I go on, because it's like all of them have developed an interest in being lawyers.
Mm. Mme pia ni lawyer.
That one I will not answer because it is personal, but ana watch, he watches kipindi sana na uangalie zaidi so that pale ambapo napiga misumari wanaume kisheria, yeye pia akuwe ako ndani.
Aya. Eh. Mm. Eh. Pia yako inapigwa. Mm.
Ndio.
Aya.
Asante.
Sasa pia wewe pia kama wewe ni mwanamke hakikisha kwamba pia mme wako ama mke wako pia ako pale hivyo ana watch. Alafu pia vijana ambao wanaingia kwa ndoa ni vizuri pia kama pia ni mzazi unaweza ambia kijana wako ambaye ako kwa ndoa, next Thursday tutakuwa na topic nzuri sana ambayo itakuwa pia inamsaidia na inamfanya anaelewa. Ndio maana kipindi kama imekuja Sheria na Jamii. Tunafika tamati.